Wadau wa nishati jadidifu nchini wameiomba kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuishauri serikali kuondoa kodi ya ongezeko la thamani pamoja na ushuru wa forodha kwenye teknolojia za nishati safi pamoja na vifaa vinavyotumia nishati hiyo ili watu wasio na uwezo wamudu gharama zake. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wakizungumza mbele ya kamati hiyo jijini Dodoma, wadau wao wamesema kwa sasa wako baadhi ya wananchi wa hali ya chini wanashindwa kumudu gharama za kutumia nishati safi ya kupikia kutokana na kipato chao kuwa kidogo.
Lengo la kuomba nafuu hii ya kodi katika vifaa vya nishati safi ya kupikia na fuel ni kuharakisha upatikanaji wa nishati safi kwa kaya na taasisi. Hali ni kwamba zaidi ya asilimia 80 ya kaya hutumia kuni na mkaa. Sasa hizi nishati ambazo sio safi zinakuwa na athari kwa afya, zinakuwa na athari kwa mazingira na uchumi. Inakadiriwa kwamba kila mwaka takribani vifo 33,000 vinatokea kutokana na moshi majumbani, yani indoor air pollution.
Vikwazo vya kodi, hasa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, ya asilimia 18 na ushuru wa forodha wa asilimia kati ya 10 na 25 kwa bidhaa mbalimbali vimeongeza gharama kwa bidhaa na teknolojia safi ya kupikia kwa kati ya asilimia 40 mpaka 60, hivyo kukwamisha ongezeko la matumizi ya bidhaa hizi na kudhoofisha malengo ya kitaifa.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Hassan Omar amesema ni vyema wadau wao wakaleta mpango madhubuti utakaothibitisha endapo serikali itakubali maombi yao.
Lakini pia tulitoa kwenye simu hizi touch ili iongezeke matumizi ya simu, lakini hakuna kilichofanikiwa. Na maana yetu kwamba hapo ndo kwenye wasiwasi, maanake ile jambo lote ukilitazama ni zuri, ubaya wake kwamba tutashusha kodi, tutasema tuna serikali kukosa mapato, lakini huku wananchi bado ikawa bei iko vile vile.
Takiwa muainishe vifaa ambavyo nyinyi mnaviombea exemption viwe listed, na mnasema kwamba kifaa hiki kabla kodi inakuwa ni hii, mnafanya computations inaonyesha pale, lakini baada tukifanya punguzo au tukifuata msamaha wa kodi tuone effect, kwa sababu tunajua kwamba serikali inaishi kwa kodi za vitu mbalimbali.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.